Sasa inaregea mpaka mwisho, nilale tu kila saa mpaka tu nilale. Maana nikajisikia mwili haikamate kabisa, na ikala hata mwili inaregea. Tukaanza ombewa, tukaanza ombewa. Ile saa tuko naombewa, nikajisikia sasa vile kamwili kanaanza jikazi. Hivyo sasa nilitoka hapa mara tatu niko naenda kuwese kuharisha, mwili ishakuwa baridi. Makisha jisikia tu nilale tu chini tu, hata pale nilikuwa nasikia tu nilale. Nimemshukuru Mungu kwa ile maombi yenyewe waombaji walituombea. Na gisi Mungu alinitia nguvu, nasikia Mungu ananisaidia sana tena sana. Bwana Yesu asifiwe. Mwili ilikuwa sasa vile tu nifike kwa nyumba niingie tu hospitali. Lakini gisi Mungu alinikamata na maombi yenyewe watu walituombea na gisi Mungu alinipitia. Bwana asifiwe.
Depuis waliniombea kuanzia siku ya tatu kufika siku ya tano, nilifika napona. Nilifika kunyumba siku ya ine, nikasikia mtumbo kuna ruma, kuna ruma sana ya ajabu, kukakuwa mishari mishari. Lakini nikarudia hapa siku ya posho wakaniombea na ile yote ikapona. Bwana apewe sifa sana.
Amina. Barikiwa mama.
Haleluya.
Amina.
Shukuru Mungu. Mie nilifika hapa jana jioni, nikafika hapa nilikuwa nauma mtumbu sana tena sana, lakini wakati waombaji waliniombea nikafika nyumbani, kweli kweli ile tumbu yote ikafika inaisha. Nashukuru Mwenyezi Mungu kwa wema yenye alinitendea jana. Mungu asifiwe.
Nilikuwa na kitu kimoja chenye kinakuwaka kinanifanyia makosa sana mtumbo, kinakuwaka kinatembea humu mwezi mbavu, kinatembea kasa mtoto mtumbo, na nikishabeba mimba tu kinaanza kutembea mwanzo mwezi mmoja, miezi mbili, mimba ikifika kwa miezi tatu kinatoka, ikifika kwa miezi tano mimba inatoka. Lakini depuis ile siku ya ine namshukuru Mungu kisi baliniombeaka mpaka hivi siasikia kile kitu. Mpigie makofi Mwenyezi Mungu.
Huu ni wengine upotovu ambao watu wengi wanapewa huku. Wanaambiwa kwamba mzabibu. Wakaonyesha kwanza, unaona huu ndio mzabibu wa kwenye Biblia huu. Mizabibu ya kweli wengine natoa matunda. Hayo matunda inaitwa grapes au mizabibu kwa Kiswahili. Sasa hii mizabibu ndio mizabibu ambayo mnapewa huku. Wape Biblia. Sasa wangapi walizania kwamba hii mizabibu ambayo mnapewa huku ndio mizabibu ya Biblia? Wanyoshe mkono.
Karibia wote. Sisi wote ndio hivyo.
Nyote mlizania hivyo?
Ndio.
Huruma sana. Unajua nilifanya kuona mzabibu nilicheka sana. Nilicheka sana. Yaani huu ndio mzabibu ambao watu wanapewa huko eti kwamba ndio mzabibu kwenye Biblia. Huo sio mzabibu. Huo ndio mzabibu huo. Waguna matunda. Matunda ya grapes au matunda ya mzabibu. Kwanza huo mti sijaona huko. Lakini watu huku kama ni maochi yalifunuaga, wakaanza kuvichukua nao, wakaanza kusema ya kwamba Mungu anawafunulia. Bwana tuhurumie sana. Hivyo vitu haviko kwenye Biblia. Na kwenye Biblia mzabibu haukutumika kuwaponya watu. Mzabibu ulitumika kula meza ya Bwana. Sasa nakwambia hiki, meza ya Bwana ikiongozwa vizuri, mtu anapokunywa kile kikombe cha ile divai au ile juice, kwa sababu kuna divai mvinyo na kuna divai juice au jus. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ambao wanafunguliwa kupitia meza ya Bwana. Hata mganga anaweza kukuletea jani na likakusaidia, lakini nakwambia hivi, kukusaidia kwa mganga wa kienyeji sio sawa sawa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Uponyaji wa kiganga huwaga si wa milele, lakini uponyaji wa Mungu unadumu. Na uponyaji wa Mungu unazaa matunda. Na mganga unapopitia mikononi mwake ubaki na nyota yako.
Amen.
Mkono wa Bwana leo unazunguka hapa kwa nguvu sana. Na kama hukupona basi hakukuja hapa kutafuta uponyaji, labda umekuja hapa na mioyo miwili. Mtumishi aliimba changanya changanya, usichanganye. Njoo kwa rangi hiyo
Moja.
Mkono wa Bwana huko mahali hapa.
Kila mtu anatashika mahali ambapo anasikia maumivu. Kama ni pepo ataanza kulalamika. Kama ni mkuli utaona anataka kutoka. Kama ni nyoka atataka kutaka kukutapisha. Kaa, pepo aliyeshika kifua. Pepo aliyeshika kifua. Ninaona kuna mama aliyeshika kifua. Wewe pepo aliyeshika kifua. Wewe pepo aliyeshika kifua. Achia! Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Kila pepo mchafu, pepo wa kuzimu, mapepo wa baharini, mapepo wa mitini, mapepo wa angani, mapepo wa majini, toka! Bwana anaanza kutembea. Raboseka la rosh. Watumishi kuweni tayari kuwashika watu. Bwana anatembea. Ewe pepo mchafu, toka!
Re pa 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 pa. Pa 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 pa.
Kuweni makini na mapepo.
Taka rasekete.
Watumishi kuweni makini na mapepo.
Pa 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 pa.
Nitafyatua kila pepo.
Ba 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 shika sekete.
Wote natembelea kila pepo.
Choma pepo chafu, kila makao ya uovu, kila makao ya uharibifu, majini, majoka mliotumwa ndani ya mwili wenu, kila aina ya magonjwa ninachoma kwa moto.
Natembelea kila nyoka unayetembea ndani ya tumbo. Chomoka! Chomoka! Ninatapisha kila mnyoka. Ninatapisha kila mnyoka. Jitapishe.
Terrible.
Jitapishe.
Keba sela telabo, ninachoma kwa moto.
Jitapishe. Rapapapapa. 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 Rapapapapa.
Keba sela telabo.
Rapapapapa. Rapapapapa. Naomba microphone.
Twende kwa jina la Yesu.
Tafadhali microphone ibaki moja. Usijaribu simu.
Jina la Chikapishe sanga kaka.
Chomoka!
Re po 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 po. Riko ko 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 ko. Chikapishe. Indara baba baba. Riko ko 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 ko. Napiga hodi katika ile tumbo.
Tuombe Nasema na migongo sasa.
Kwa mama aliyopeo. Toka.
Nasema na migongo. Ondoka. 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 Piga kelele. Pepo kwenye migongo. Pepo kwenye matumbo. Pepo kwenye migongo. Pepo kiunoni. Pepo kiunoni. Chomoka. Chomoka. Tete tete. Rapapapapa. Sela tu le bras. Sela tu le bras. Piga kelele. Piga kelele. Chomoka. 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 Chomoka.
Pe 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 pe.
Acheni kuangalia na angaliana. Neema ya mwenzako sio ya kwako. Piga kelele. Pepo wa baharini, pepo wa kichawi, majini ya ukoo, majini ya kifamilia, uzito. Lakini ujauzito unaharibiwa na mashetani. Kila shetani aliyetupwa.